Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Watakalo liwe kwangu siwezi kuliepuka.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Leo hii ni hapa kwa ajili ya kuletea update exclusive kabisa. Bwana, hiki kitu ni kwamba kimetokea kati ya Queen Darleen pamoja na mke mwenza kwa Isaka ambaye anafahamika kwa jina la Sabra au Sabra the Brand. So ni kwamba Sabra bwana amedondosha kama dongo hivi kwenda kwa Queen Darleen ambaye ni mke mwenza, mke mdogo wa Isaka, ambapo chanzo cha ugomvi wao inasemekana kwamba ni kwamba kutokana na issue nzima ya kwamba Sabra hana uwezo wa kupata mtoto na huku Queen Darleen ameshazaa, ni mke mdogo Queen Darleen tayari ameshapata mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Balkis katika ndio maana hata katika channel yetu pia tumekuletea update kuhusiana na sherehe nzima na sherehe nzima ya 40 au kutoka kwa mtoto huyo Balkis ambaye ni mtoto wa kike wa Queen Darleen na mmewe Isiaka. Sasa kumekuwepo na ugomvi au kumekuwepo na maneno ambayo yanatupiwa huku na huku huku na huku, ambapo hata kuna video leo imesambaa ikimuonyesha Sabra akiwa anaimba taarabu. Kama unavyofahamu kwamba taarabu kwa wanawake huwaga ni kwa ajili tu ya kusend message kwa upande wa pili. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amekifanya na taarabu yenyewe ni hiyo hapo.
Kwangu kila lilopangwa kwangu si aibu kunifika. Hakika si kosa langu, hakika si kosa langu, Mola ameshaandika. Atakalo liwe kwangu, atakalo liwe kwangu, siwezi kuliepuka. Yote alonipa Mungu, yote alonipa Mungu, mimi nimesharika. Katu si uwezo wangu kufanya ninayotaka.
Na katika taarabu hiyo bwana, baada ya kuweka taarabu hiyo imekuja baada ya issue nzima kutibuka yani. Huyu Sabra ameimba hiyo taarabu baada ya kutibuka kwa baadhi ya maneno, ambapo kuna siku, yani siku kama ya jana hivi, kama sikosei ni kwamba jana Sabra yeye aliwapa nafasi mashabiki zake au follower wake wamuulize maswali na yeye pia alikuwa akiyajibu, ambapo katika maswali hayo bwana, kuna swali moja la mwisho ndo limeleta songo mbingo hii. Imesababisha mambo yote haya yawe machachu, yani umeleta huu uchachu bwana katika Instagram ya Sabra kutokana na issue nzima ya baadhi ya maswali ambayo alikuwa akiulizwa, imesababisha mambo haya yatokee. Moja kati ya maswali hayo, ngoja nikusomee kwanza maswali mepesi mepesi yaliyotokea, alafu then nitakusomea maswali mazito yaliyoleta ili balaa lianze kulipuka. So kwanza kabisa ni kwamba Sabra aliwauliza, kuna mtu hapa akaja akauliza kwamba akaunti ile nyingine utumii, kwa sababu tunafahamu ile Sabra Mami the Brand ya kwanza kabisa ilikuwa ina follow takriban laki na ameacha amefungua nyingine. Akaandika kwamba situmii kwa sasa, natumia hii Sabra the Brand. Akaulizwa swali nyingine, unatumia mafuta gani love? Akasema kwamba natumia Dubai cream kutoka kwa, akamtagi pale mtu ambaye anamuuzia hayo mafuta. Watu wakamuuliza unapenda kula nini? Akasema kwamba napenda kula ugali na dagaa. Kuna mtu tena akaja akauliza kwamba ni kitu gani upendi katika maisha yako? Sabra akaja akajibu kwamba sipendi unafiki, mtu kujifanya ananijua kama mama au baba yangu mzazi. Tufahamiane kiasi, ukizidi sana unakuwa unaniboa sana. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo Sabra hapendi. Akaja akaulizwa tena eti unajificha kwenye dini sana ila una maovu mengi. Yeye akaja akasema kwamba hamna alokatazwa kujificha huko, maamuzi yako. So ukiamua kujificha huko pia inakuwa kosa. Hivyo ndo alivyowajibu. Akaulizwa tena swali jingine kwamba this is your new account Sabra. Yeye akajibu kwamba ndio, nipo humu kwa sasa hivi, naomba mnifollow kwa wingi. Hivyo ni baadhi ya maswali ambayo alikuwa akiyajibu. Sasa swali ambalo limeleta utata ni swali moja hivi ambapo kuna mtu alikuja akamuuliza kwamba mke mwenzio anasema kwamba anampaka video za maasi unayofanya, ukimtibua tu atazitoa. Hili ndo swali ambalo limeleta mazito sasa, ni kwamba kuna mtu amemuuliza kwamba Sabra kwamba mke mwenzio Akisema mke mwenzio anamaanisha yani Queen Darleen ambaye ni mke mwenzie wa bibi Sabra the Brand, ambaye ni mke mwenzie, ni mke huyu Sabra ni mke mkubwa kwa Isiaka, mke mdogo ndo Queen Darleen dada wa Diamond Platnumz. So mtu hapa akaja akauliza, ameandika kwamba mke mwenzio anasema anampaka video zako za maasi unayoyafanya, ukimtibua atazitoa. Sabra akaja akajibu hivi, nitafurahi maana nitakuwa nimeperform kuliko video zote mlizowahi kuona kwenye mitandao. Kiufupi nimewakilisha vizuri taifa zima. Akaweka pale emoji za kucheka, kisha akaandika kwamba semeni su basi. Hicho ndio kitu ambacho amejibu Sabra the Brand, mke mkubwa wa Isiaka ambaye ameolewa pamoja na Queen Darleen, ambapo hivyo ndo jinsi alivyojibu. Kwa hiyo ina maana kwamba bwana, ugomvi kati ya Sabra the Brand pamoja na Queen Darleen au zile fukuto bado lipo. So ikumbukwe tu kwamba chanzo cha haya yote ni kwamba kuna issue ambayo ilitokeaga huko zamani, ambapo ni kwamba Isiaka ameishi na Sabra kwa muda kidogo na hawakufanikiwa kupata mtoto, lakini sasa kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba Isiaka akaja akaoa mke wa pili. Mke wa pili ndo huyo akaja kuwa ni Queen Darleen, na Queen Darleen wameishi na Isiaka kwa miezi michache tu tayari Queen Darleen alipata ujauzito na akafanikiwa kujifungua mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Balkiz. Lakini sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kulikuwa kuna fununu tena zikasambaa, ambapo inasemekana kwamba Sabra ndo alisambaza hizo habari kwamba yule mtoto bwana aliyezaliwa na Queen Darleen na Isiaka, yani Balkiz, ni yule mtoto kwamba sio wa Isiaka. Habari hizo zilikuwa zimesambaa, inasemekana kwamba mke mkubwa wa Isiaka alisema kwamba Isiaka walipima na kujua kwamba yeye Isiaka hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke yoyote. Kwa hivyo basi akasema kwamba Queen Darleen akatafute baba wa mtoto. So huo ndo ulikuwa mwanzo wa ugomvi, ulipamba moto, kwa sababu kwa kawaida inajulikana kwamba mke mkubwa na mdogo siku zote huwaga waelewani, lakini hata hawa pia mwanzoni ilikuwa ni fukuto tu, ilikuwa ni chini ya carpet, lakini baada ya hizo habari kusambazwa ndipo Queen Darleen naye pia akacharuka na akazungumza mazito kuhusiana na mke mkubwa. Walianza ni kuchambana, yani Instagram, kwa ilikuwa ni mambo haya yalikuwa yanaenda back and forth, yani walikuwa wanatupiana vijembe katika Insta story zao. Lakini pia vile vile baada ya yote kutokea, ndio mpaka leo hii pia tena ameibuka tena mengine mazito kwamba kutokana na chanzo kilikuwa ni hicho, lakini sasa hivi kuna mtu amefunguka kwamba inasemekana kwamba mke mdogo yani Queen Darleen ana video za maovu za Sabra, na iwapo kama Sabra atamtibua tu basi hizo video atazivujisha. Na Sabra ndo kama hivyo alivyojibu kwamba zikivuja itakuwa ni poa, kwa sababu hakuna video ambazo ameperform vizuri, ameliwakilisha taifa kama hizo. Kwa hiyo kama zikivuja kwake yeye ni fresh. Lakini aliweka emoji ya kucheka ikimaanisha labda kama vile alikuwa anachukulia ni kama jokes au masiara, lakini all in all ni kwamba hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini pia ukiangalia kiukaribu zaidi inaonyesha kabisa kwamba ni kawaida, kwa sababu hata Queen Darleen naye tulifanya naye mahojiano na tuliposti interview hiyo, alikuwa anafunguka kwamba bwana, kiukweli kwamba kati yao wao wenyewe wanaelewana, kila kitu kiko sawa, lakini Instagram huwaga always kuna kuwaga na drama, kuna kuwaga kuna maneno ya hapa na pale, na hata Isiaka mwenyewe pia amefunguka na akafunguka mengi sana kuhusiana na wake zake hao kwamba hawana matatizo yoyote. Na aliulizwa pia, tulimuuliza Isiaka kuhusiana na issue kwa nini kama anaonekana yuko Bennett sana na Queen Darleen, labda hiyo nayo inaweza ikawa ni chanzo cha wanawake hawa kuwa wanatupiana maneno ya hapa na pale kutokana na wivu kwamba Isiaka anaonekana muda mwingi yuko na Queen Darleen. Akasema kwamba yeye sio kwamba yuko karibu na Queen Darleen, sema tu ni kwamba anaonekana yuko karibu na Queen Darleen kwa sababu Queen Darleen ni star na watu wengi sana wanamfuatilia. Kwa hiyo wanapomfuatilia wanakuta yuko karibu, yuko na Isiaka, lakini akiwa na mke mkubwa kule sio kwamba watu wengi sana wanafuatilia mahusiano yao kihivyo. Kwa hiyo inaonekana kama vile upande mmoja haonekani sana, lakini upande huku wa Queen Darleen anaonekana zaidi, ila ni kwamba yeye ana balance mapenzi kote sawa. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Sasa hatujajua kwamba Queen Darleen atajibu nini kutokana na hiki kitu ambacho na hizi taarabu alizoimbiwa na vitu vingine kama hivyo. Tunasikilizia kwa kuwa karibu na channel yetu, kwa tunakuletea update zaidi kwa kila kinachotokea. Cha msingi zaidi ni wewe kulike, kushare na pia vile vile comment, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.